Karibu sasa tutazame yaliyojiri kwa upande wa magazeti yaliyotufikia hapa studio, magazeti ya siku hii ya leo, ambapo kama nilivyokwisha kujuza magazeti mengi yana habari kuhusiana na Mei Mosi. Nikianza na gazeti Habari Leo, habari kubwa inasema kima cha chini karibu 315,000, kodi ya mshahara nayo kushuka, JK asisitiza uchaguzi kuwa pale pale, Shein awashushua wanasiasa waongo. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hii Habari Leo, na hapa sambamba kuna habari hiyo, kuna habari picha hapa inamuonyesha Rais Jakaya Kikwete na viongozi wa serikali na vyama vya wafanyakazi na siasa wakiimba wimbo wa mshikamano wakati wa sherehe za siku ya wafanyakazi duniani zilizofanyika kitaifa jijini Mwanza. Lakini pia kuna habari nyingine pia sambamba na hiyo inasema Kikwete awajibu walimu, ni baada ya kumhoji kwa mabango anawaachaje kuwalipa madai yao kabla ya kung'atuka. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili, na picha hiyo ambayo walimu walikuwa kihoji anawaachaje tutaiona katika magazeti mengine. Hiyo ni gazeti Habari Leo. Gazeti Zanzibar Leo yenyewe kwa upande wake lina habari hiyo hiyo inahusiana na siku ya wafanyakazi duniani, ambao picha katika Habari Leo tumeona Rais Jakaya Kikwete, lakini katika gazeti la Zanzibar Leo tunaona Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein akiwa pamoja na viongozi wengine wakinyanyua mikono juu wakiimba wimbo maalum wa mshikamano, yani Solidarity Forever, wakati wa kusherehekea siku ya wafanyakazi duniani, sherehe zilizofanyika kwenye ukumbi wa kiwanda cha Makonyo Wawi, wilaya Chake Chake, huko ni visiwani Zanzibar, huko Pemba. Hiyo ni gazeti Zanzibar Leo, ambapo hakuna atakayepunjwa, aahidi kumaliza malimbikizo yote, ZATUC ZANEMA zaimwagia sifa serikali. Hiyo ni Dr. Shein akisema hakuna atakayepunjwa, lakini uwanja wa ndege Matemwe hauna kipingamizi. Habari kamili ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kubwa inatoka katika siku ya wafanyakazi duniani. Rais Jakaya Kikwete anasema naondoka, anawashangaa Ukawa, ahoji kwa nini wamepagawa, agoma kulipa kima cha chini cha mshahara 315,000, asema atakabidhi kwa mrithi wake yaliyomshinda, walimu wa mdai zawadi ya ushemeji. Na kuna habari picha hapa ambayo inaonyesha lile bango tulilokuwa tukilizungumza ambalo limechukua umaarufu mkubwa. Picha hii inaonyesha walimu wakipita kwa maandamano mbele ya Rais Jakaya Kikwete na bango lenye ujumbe uliosomeka shemeji unatuachaje. Ujumbe huo ulishangiliwa na wafanyakazi na wananchi waliohudhuria sherehe za Mei Mosi zilizofanyika kitaifa katika uwanja wa CCM Kirumba. Hiyo ni gazeti Mtanzania, habari kubwa ndiyo hiyo kuhusiana na mambo ya Mei Mosi. Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini, ukawa aibu, ni Rais Jakaya Kikwete azungumza hivyo, asisitiza uchaguzi mkuu kufanyika Oktoba, wafanyakazi waonya kuhusu dini na ukabila, waalimu wa muaga shemeji yao kiaina. Kuna picha hiyo inaonekana pia. Lakini tukiachana habari hiyo, mgogoro wa Luku, Selcom Wireless wagonganisha TANESCO na TRA, ya mshangaa Simbachawene kutoa uamuzi hata bila kusikiliza upande wa pili. Hiyo ni habari kutoka katika gazeti Raia Tanzania. Jambo Leo, sauti ya jamii, mishahara juu ni Rais Jakaya Kikwete kupanda kutoka shilingi 265,000 hadi 315,000, awaaga wafanyakazi. Burundi kwa zidi kuchafuka, lakini Clinton amtembelea muuza majiko kijijini. Gazeti Majira, habari kubwa ni hiyo kuhusiana na Mei Mosi, ambapo Kikwete aagana na wafanyakazi ni katika sherehe ya Mei Mosi. Mwakani atakuwa uraiani, asema amefanya mengi, alipoishia atamalizia mrithi wake. Walimu watoa kali ya mwaka, wahoji shemeji amewaachaje. Na habari nyingine ukiachana hiyo, polisi yadhibiti mkutano wa CUF, na hii inatoka huko mkoani Ruvuma. Hiyo ni gazeti Majira ukurasa wa mbele. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii ukurasa wa mwanzo ni hiyo hiyo Mei Mosi, hakuna ajira serikalini, ni kauli yake Rais Jakaya Kikwete. Wasio na ajira waelekeze nguvu sekta binafsi, ajivunia kipindi chake alitoa ajira milioni 2. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ukiachana habari hizo, habari nyingine iliyochukua sura mpya ni Selcom inayouza luku ya tishia kuishitaki serikali. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Sauti ya Watu Tanzania Daima ukurasa wa mwanzo ni yale yale kutoka Mei Mosi na ng'oka Oktoba, ni Rais Jakaya Kikwete asema hakusudii kuongeza muda, walimu wa mwita shemeji, wahoji anawaachaje. Habari nyingine ukiachana hiyo, Tanzania yachafuka Uingereza, meli yake yakamatwa na dawa za kulevya zenye thamani ya shilingi trilioni 1.2. Habari kamili ni ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima.
Uhuru, habari kubwa ni hiyo hiyo kuhusiana na Mei Mosi, ambapo inasema Mei Mosi ya fana, JK asema serikali imefanya mengi, awaaga Mwanza, Dr. Shein aahidi kulipa madai yote ya malimbikizo. Na pia kuna habari nyingine ukiachana habari hiyo, anasema majambazi yalipua safe ya pora mamilioni. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Tukiachana gazeti Uhuru, tutazama gazeti Daily News ukurasa wake wa mwanzo unasema Rais Jakaya Kikwete atangaza nyongeza ya mshahara, ni katika sikukuu ya Mei Mosi. Lakini vile vile kutokuwepo Selcom tayari kuongeza tatizo la upatikanaji wa umeme kwa njia ya luku. Lakini Rais Jakaya Kikwete asema sitoongeza muda wa kukaa madarakani. Hilo ni gazeti Daily News ukurasa wake wa mwanzo. Gazeti Business Times, kufuatia kuporomoka kwa thamani ya shilingi, je, ni mchezo mchafu unachezwa na hao wanaotumia dola? Ndivyo ninavyohoji gazeti la Business Times ambalo huwa linaandika habari zake kwa mfumo wa makala za kiuchumi. Lakini kuelekea bajeti ya mwaka 2015 na mwaka 2016, wamiliki wa viwanda wasema ili kuongeza pato la nchi ni lazima kupunguza misamaha ya kodi. Ndivyo linavyoandika gazeti hili katika ukurasa wake wa mwanzo. Lakini uboreshaji wa miundombinu utakuza uchumi wa taifa, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Business Times katika ukurasa wake wa mwanzo. The Guardian ukurasa wake wa mwanzo, TANESCO yapoteza takriban shilingi bilioni 6 kufuatia kuondolewa kwa Selcom. Hakuna ajira serikalini, kauli yake Rais Jakaya Kikwete. Lakini Jumuiya ya Afrika Mashariki inahusika na hali ilivyo kule nchini Burundi ni kwa kushindwa kutolea tamko mambo yanayoendelea huko. Ndivyo linavyoandika gazeti la The Guardian ukurasa wake wa mwanzo. Tukigeuza kwa upande wa michezo na tukianza na gazeti hilo hilo la The Guardian, habari kubwa ni kuhusiana na Yanga ambapo amesema Yanga sasa macho juu kwa ajili ya kuvunja ngome ya Maghreb. Lakini habari nyingine nasema Ndanda FC Prisons katika kinyang'anyiro cha kuto kushuka daraja, lakini Ngasa mchezaji bora wa mwezi Aprili. Lakini vile vile kuna habari nyingine nasema timu za taifa za ngumi sasa kujiandaa na mashindano ya Zambia pamoja na Serbia yatakayofanyika mwezi Mei, yani mwezi huu ambao tupo sasa. Business Times upande wa michezo nako pia wanaandika kwa mtindo wa makala ambapo tunaambiwa kwamba baseball, mpira wa magongo sasa kuanza mashindano kwa ajili ya kuendeleza mchezo huo. Lakini vile vile kuna habari nyingine nasema Sumaye apongeza tuzo za Zara pamoja na yale mambo ambayo yanakuwa yanafanyika ama michuano ambayo inaandaliwa na Zara pamoja na Ngorongoro Marathon. The Daily News upande wa michezo, habari kubwa ni Yanga sasa kuwavaa Etoile du Sahel, ndio mashindano makubwa. Lakini Tanzania Prisons Mbeya City katika mchezo mkali wa wapinzani wa jadi wa jiji la Mbeya. Uhuru upande wa michezo, tutashangaza ni kauli yake kocha wa Yanga Hans van der Pluijm, lakini Mayweather na Pacquiao yametimia. Tanzania Daima upande wa michezo, mbivu mbichi za Yanga CAF ama kafu kujulikana inarudiana na Etoile du Sahel leo. Manji Malinzi waitakia heri.